Huku bunge likitarajiwa kufunguliwa rasmi Jumanne wiki ijayo, Wakenya wanahofia kwamba huenda joto la kisiasa nchini likaathiri baadhi ya miswada muhimu inayosubiri kujadiliwa bungeni, haswa kutokana na baadhi ya wabunge kudai kuwa watatumia fursa ya uteuzi wa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni kama njia moja ya kunoa nguvu zao na vyama vyao.
Wabunge wengi wenzangu ambao wakiona ni swala la kutatanisha bunge hawataliunga mkono.
Kwa mujibu wa mdhamini wa mswada wa uteuzi wa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau, mswada huu unanuia kumpa fursa rais kumteua kiongozi wa shughuli za bunge, bali si kutatiza ajenda ya bunge litakapofunguliwa.
Hiyo mjadala vile iko hata haikuji kusema ati ni nani ama ni nani atakuwa kiongozi. Hiyo mswada inataka kupatia rais mamlaka ya kusema ni nani. Tunaweza patia rais mamlaka aseme ni prime minister. Kwisha maneno. Tunaweza patia rais mamlaka aseme ni vice president. Kwisha maneno.
La muhimu kwa wabunge ni kutilia maanani swala la kupitisha mswada muhimu inayosubiriwa bungeni ikiwemo katiba, swala la kuteuliwa kwa mkurugenzi wa kasa, swala la mipaka pamoja na hatua ya mbunge wa Imenti Kusini Gitobu Imanyara kuleta tena bungeni mjadala wa kuundwa kwa tume maalum kushughulikia ghasia za baada ya uchaguzi.
Hiyo swala si la PNU na wala si swala la ODM, ni swala la kuharibu au kuleta fujo bungeni. Sasa ni mbunge gani ambaye atakuja kupitisha miswada ambayo haipeleki Kenya mbele?
This motion, the intention is extremely clear. The intention is to give somebody, the president, powers to appoint whoever he wants to appoint to be the leader of government business. Anything else, to me, will be a sideshow. And that's what we should avoid.
Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo, Nairobi.